Faanzala Allahu, ndo akateremsha Allah aya hii kuwakumbusha waumini neema zake. Mara nyingi anawafadhili, anawaneemesha. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, udhkuru ni'matallahi alaikum, hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idha hamma qaumun, walipokusudia watu, an yabsutu ilaikum aydiyahum, wakunyosheeni mikono yao. Udhkuru fadlallahi alaikum, kumbukeni fadhila za Allah juu yenu. Bihifdhihi iyakum, fadhila zake kwenu vile anavyowahifadhi, anakunusuruni na mengi. Min a'daikum, kutokana na yanayopangwa na maadui zenu. Idh hamma qaumun, kumbukeni walipokusudia watu fulani, na wao wanawajua. An yabsutu ilaikum aydiyahum, walikusudia wakunyosheeni mikono yao wakuueni. Hamma, walikusudia. An yabtishu bikum, walikusudia kukushambulieni. Bilqatli, wakuueni. Walihlaki, na wateketeze nguvu yenu, wakuteketezeni kabisa. Fakafa aidiyahum ankum, Allah akazuia mikono yao kwenu, walilolipanga halikutimia na nyinyi mkaondoka salama. Asamakum min sharrihim, Allah amekuzuilieni shari yao haikukufikeni. Waradda adhahum ankum, Allah akadhibiti maudhi yao yasiweze kuwadhuru au kuwafikia. Kumbukeni neema hiyo Allah amewaneemesha. Wattaqullah, na mcheni Allah. Bimtithali awamirihi, kumcha kwenu Allah ni kutekeleza yale anayokuamrisheni. Mkiamrishwa jambo mtende, mkikatazwa jambo lidhibitini lisitokee katika jamii yenu, ndo halitakiwi eti. Wattaqullaha, mcheni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza kuyafanyia kazi maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza. Kasema jambo fulani sitaki, manake kwenye jamii yenu halitakiwi. Hataki Allah waibe watu, mudhibiti wizi. Allah hataki watu wazini, mudhibiti uzinifu. Kila mmoja alinde familia yake, watoto wake, na kama jamii mujue wanajamii ni watu wetu, machafu haya hatuyataki kwetu. Tekelezeni hayo mnayoamrishwa, ndo kumcha Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah waumini wanatakiwa wategemee, waumini wanatakiwa wamtegemee Allah. Yani falyathiqul mu'minuna billahi, waumini wanatakiwa wamtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu kafihim wa nasirihim, kwa sababu Allah ndiye anayewatosheleza na mambo yao yote na ndiye anayewanusuru na mabaya yote. Wamtegemee yeye, kila kitu ndo anayewafanyia. Thumma dhakara ta'ala, kisha akataja Allah mtukufu ahwala alyahudi, hali za Mayahudi, wama tantawi alayhi nufusuhum, na yale ambayo yamo katika nafsi zao wanayoyadhamiria katika nafsi zao. Min alkhiyana, hawa ni watu wa khiana. Ukikutana naye anatabasamu, lakini ndani ya moyo wake mnachemka shari. Anatabasamu mpaka wewe roho yako inatulia, unasema huyu ni rafiki kwangu, lakini unatokota uadui na ambao wewe hujui. Ni khiana, yani kuna jambo limefichwa ndani, wewe huwezi kuliona. Ndo tabia ya Mayahudi. Wa naqdhi almithaqi, na tabia yao nyingine mbaya, mnaweza kukubaliana jambo, wao ndo wanaanza kuvunja makubaliano. Hawana ahadi Mayahudi. Nakubaliana jambo lina faida kwa pande zote mbili, kwenu na kwao, lakini wao ndo watakuwa wa kwanza kuvunja ahadi, watafanya vituko tu. Faqala, Allah akasema katika kulielimisha hilo, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, kwa hakika Allah amechukua ahadi nyingi kwa wana wa Israeli. Mithaq maana yake ni ahdun almuakkadu bilqasam, ni ahadi ambayo huwa inatiwa mkazo kwa kiapo. Kama mnavyoona watu wanapewa nyadhifa, alafu ukasikia mheshimiwa fulani ataapishwa, tarehe fulani. Kashapewa dhamana, ana jukumu tayari, tena anaapishwa. Sasa na Allah naye anao utaratibu kwenye masala ya dini ya kuweka amri zake kwa mithaq, ahadi zenye uzito wa kiapo. Wana Waisraeli walikuwa wanapewa ahadi hizo kwa sababu ya ukorofi wao, wanaapa watatekeleza, alafu wanavunja ahadi, wanafanya tofauti. Hata Allah wanakubaliana naye, alafu wanampiga chenga. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, kwa hakika Allah amechukua ahadi nyingi kwa wana wa Israeli, tena zina uzito wa kiapo kabisa. Yani maana yake ahadahum, Allah amekubaliana nao, amewapa maagizo yake almuakkadi bilyamini, ambayo makubaliano yake na waja wake hawa yalikuwa yanafungamana na uzito wa yamini. Wanaapa, wanaapishwa, wanaapa. Wabaathna minhum 12 naqiba, halafu tukawateulia viongozi 12, kwa sababu walikuwa ithna ashara asbatan umama. Mayahudi walikuwa kwenye uzawa wao ni matumbo 12, ndio chanzo cha kabila zao 12. Kwa hiyo kila kabila likawa lina kiongozi wake kwenye hiyo kabila, anaheshimiwa maamuzi yake. Watu wenyewe ni watata, kwa hiyo hata wao wenyewe kwa wenyewe pia hawaelewani katika baadhi ya mambo. Ndio maana walipoombewa maji na mtume wao Musa, Nabii Musa kaambiwa piga kwa fimbo yako jiwe, akapiga jiwe likatoa chemchem 12. Kwani chemchem moja tu ya mto unaotiririka si wangetumia wote? Lakini kwa utata wao na kwa sababu ya ile principle ya conflict resolution, Allah akaondoa ugomvi, akawapa kila kabila, kila ukoo mto wao, kupunguza magomvi. Kwa hiyo kila kabila ina kiongozi wake. Na walipotoka Misri wakapita kwenye njia ya ajabu ya baharini. Musa kaambiwa piga kwa fimbo yako bahari, maji yakaachana, yakatengeneza njia 12. Kwa hiyo kila kabila, kila ukoo ukapita njia yao na kiongozi wao. Kiongozi wao mkuu ni mtume wa Allah, lakini kila kabila lina kiongozi wake. Kwa hiyo hapa Allah anachosema ni kwamba tuliwafanyia viongozi 12, ba'athna minhum 12 naqiba, tuliwateulia katika wao viongozi 12. Naqiban, asli ya neno annaqibu, annaqibu manake kabirul qaumi, ni kiongozi wa watu fulani, kama ni wa familia, jimbo, kijiji, ndio anaitwa naqib. Si kwa sasa tuna majina yetu tunaita mheshimiwa diwani, mheshimiwa sheha, mheshimiwa nani, mheshimiwa nani, ndio eh? Kwa hiyo na wao walikuwa wana uongozi katika ngazi ndogo ndogo za koo zao, viongozi 12. Kwa hiyo naqib ni kabirul qaumi, ni kiongozi wa jamaa fulani. Yabhathu an ahwalihim, anakuwa anafuatilia hali zao, wana shida gani, wana mahitaji gani, wapewe nini, watimiziwe nini, wakingwe na nini, wa masalihihim, na maslahi yao. Fahuwa, huyu kiongozi wa chini katika hizo familia, kalkafilu, ni kama mdhamana wao, muangalizi wao, anil jamaa, katika maslahi mapana ya jamii kubwa. Ni ngazi ndogo ndogo za uongozi, ijapokuwa jamii yao kubwa ni jamii moja na ina kiongozi mmoja, lakini kuna delegation of power, viongozi wadogo wadogo kwenye makabila. Kwa hiyo Allah akawapa uongozi wa aina hiyo, walikuwa wanaenda vizuri. Yote ni hidaya, wamepewa mwongozo huo na Allah. Ndo Allah anasema wabaathna, tumewateulia, tumewaongoza, minhum, katika hawa wana wa Israeli, 12 naqiba, tukawawekea watu ambao kila ukoo Una best kuliko wengine, anafanywa ndo kiongozi wao. Huyu anaweza kusimamia majukumu na haja, shida za watu wake. Uongozi mkuu upo, lakini na chini ukawekwa dhamana kama hizo. Ai, maana yake wa amarna Musa, tulimuamrisha mtume wetu Musa ambaye alitumwa kwa wana wa Israeli. Tulimuamrisha Musa bi an ya'khudha 12 naqiba, ili kutatua hii mizozo, mivutano na ukorofi wa mara kwa mara. Hebu teua viongozi 12 kwa mujibu wa hizo familia 12 za watu wako, au koo zao 12 watu wako. Wanaqibu, na hili neno annaqibu, kabirul qaumi, ni kiongozi wa timu au kundi la watu, alaqi alqaimu bi umurihim, anayesimamia mambo yao. Kwa hiyo kila ukoo, kila kabila ilikuwa ina kiongozi wake. Min kulli sibtin, kwenye kila tumbo katika matumbo ya wana wa Israeli, naqibun, aliwekwa kiongozi wao. Yakunu kafila, na anakuwa ndo dhamana, ala qaumihi, kwa watu wake, bilwafai bilahdi, yeye asimamie utekelezaji wa hizo ahadi. Jama, tumepewa jukumu fulani linahitaji litendewe kazi, asimamie litendwe. Tumekatazwa jambo fulani, tunahitajika tulidhibiti, tulikomeshe, asimamie likomeshwe. Ndo kapewa dhamana, ndo kiongozi msimamizi. Tawthiqatan alaihim, yeye asimamie kwa nguvu zake zote na juhudi zake zote yale yanayotakiwa kutendwa na watu wake, yeye kama dhamana ndo awe anasimamia. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari kwenye aya hii hapo amesema, lamma istaqarra banu Israila bimisra baada halaki Firaun, wana wa Israeli walirudi Misri baada ya kuangamizwa Firaun. Kwa hiyo waliporudi Misri wana wa Israeli baada ya kuangamizwa Firauni, amarahumullahu taala, Allah aliwaamrisha wana wa Israeli bisairi ila Ariha, aliwaamrisha waende sehemu inaitwa Ariha biardhi Sham, kwenye ardhi ya Sham. Shamu ilikuwa ni nchi kubwa zamani, inakusanya nchi kadhaa hizi za sasa kama Syria, Lebanoni, Palestina yenyewe sehemu moja, na hivi ni eneo kubwa lilikuwa linaitwa Shamu wakati huo. Ni nchi iliyokuwa na ustaarabu na maendeleo. Kwa hiyo waliambiwa watakapotoka Misri waende kwenye ardhi ya Sham wakafanye makazi huko. Kana yaskunuha alkanaaniyun, wakaazi wa hiyo ardhi ya Ariha walikuwa wanaitwa Kanaaniyun, watu wa Kanaani. Aljababira, walikuwa ni wababe wa vita. Walikuwa hao watu wa hilo eneo ni wababe wa vita, watu watata. Waqala lahum, Allah akawaambia, inni katabtuha lakum daran wa qarara, hii nchi wanayokaa hawa jamaa mimi sipendi tabia zao. Allah anawaambia wana wa Israeli, hawa jamaa wa eneo hili watu wa fujo, sipendi tabia zao. Kwa hiyo mimi nimefanya maamuzi, inni katabtuha lakum daran wa qarara, ardhi hii nimekuandikieni nyinyi iwe ndo nchi yenu ya kuishi, mtakaa hapa, hapa ndo patakuwa kwenu. Wametoka Misri wanakuja kuishi Sham, lakini Sham ina wenyewe, Allah ndo anayeweka na kuondoa. Qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mtume kaambiwa, sema, muombe Mola wako, ewe Allah, wewe ndiye uliyemiliki falme zote, unampa ufalme unayetaka kumpa ukampandisha akawa juu, na unamnyang'anya ufalme unayetaka kumnyang'anya ukamshusha akawa chini. Unampa nguvu unayetaka kumpa nguvu kutoka kwenye udhaifu akawa na nguvu, Na unamnyang'anya nguvu mwenye nguvu ukamfanya akawa dhaifu. Kheri zote umemiliki wewe Allah, na wewe kila kitu unaweza kufanya. Kwa hiyo Allah muamuzi wa yote aliamua hivyo. Hawa wana mtume ni watu wana kitabu, wanajua na wameamrishwa uadilifu, waende pale pahala kwenye ukorofi na fujo, wakaingie, watawale, walete uadilifu, wawaonyeshe wale watu wajinga ustaarabu. Si mnajua kwenye Suratul Jumua aya ya pili Allah alivyomsifia mtume wake, akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, Allah ndiye aliyepeleka mtume kwenye nchi ya watu wajinga, mtume ambaye ni ndugu yao wanamfahamu. Kapelekwa kwa lengo, watu wajinga wanafanya ovyo, lakini wamepelekewa kiongozi, yatlu alaihim ayatihi, kiongozi huyu atawasomea aya za Allah, ujinga wao utoke, wafundishwe ustaarabu. Wayuzakihim, kiongozi huyu awatakase yale mambo ya kishenzi yafutwe, wafundishwe uadilifu na mambo ya insafu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, wale watu wameitwa ummiyuna, wajinga, amepelekwa mtu alipe umuhimu suala la elimu, wasomeshwe. Kwa hiyo hapa pana matatizo, pana fujo. Allah hakuwapeleka kwa lengo baya, iondoshwe ile fujo na ukorofi, wasimamiwe vizuri, wasomeshwe, waadilishwe, nchi ibadilike iwe ya kheri badala ya kuwa ya shari. Kwa hiyo wakaambiwa wana wa Israeli waende pale kwa lengo hilo la kuleta mabadiliko mahala pabaya. Fajahidu man fiha, nendeni mkawadhibiti walioko pale, fanyeni juhudi iliyo ndani ya uwezo wenu muwadhibiti wale watu walioko pale. Fa inni nasirukum, fanyeni jihadi kwenye nchi ile, mimi nitawapa ushindi, nitawanusuru. Wa amara Musa, na akamwamrisha Mtume Musa, Allah akamwamrisha Mtume Musa bi an yakhudha min kulli sibtin, ateue kwenye kila ukoo mmoja naqiban, kiongozi. Hiyo ndo delegation of power, kukasimu madaraka kwa ajili ya ufanisi wa utendaji na usimamizi. Si mnafahamu kuna serikali kuu na kuna serikali za wilaya, za mkoa, za kata, tarafa, kaya. Unaona mambo yanaenda kwa nidhamu. Kwa hiyo Mtume Musa aliambiwa afanye utaratibu huo. Fakhtara nuqaba, Nabii Musa akachagua hawa nuqaba, viongozi wa kwenye koo. Wasara bihim, akaenda nao kwenye eneo waliloamrishwa waende. Falamma dana min ardhi Kanaan, walipokaribia wana wa Israeli kwenye ardhi ya Kanaan ambayo ndo wameamrishwa waende, ba'athahum yatajassasuna al-akhbara, Nabii Musa aliteua katika watu wake waingie kwenye mji wakafanye ujasusi, wakapeleleze. Hebu nendeni mkafanye utafiti kidogo, upelelezi, alafu muniletee taarifa, kukoje, tunaingiaje, tunaanza vipi? Kateua watu waende. Faraau qauman, walipoingia hawa wapelelezi, hawajenda kwa shari, hawajenda kivita, wameingia mjini, wakenda wakafanya tajassus, wakapeleleza. Falamma faraau qauman, walipoingia kwenye mji huo wa Kanaan, wakawaona watu ajsamuhum azima, watu wameshiba, maumbo yao makubwa, yani wakajitisha kwa maumbo tu ya watu. Mijitu ile ya miraba minne minne, munaingilika kweli mle. Walahum quwa, alafu wakawaona ni watu wenye nguvu. Washakwatun washaukatun, halafu wako vizuri kijeshi. Shauka ni nguvu ya kijeshi, wakawaona wana nguvu kidogo ya kijeshi. Faharabu, wakakimbia. Warajau, wakarudi. Wahadathu qaumahum, wakawahadithia watu wao huku, wale waliotumwa kwenda kufanya upelelezi Waliporudi wakahadithia walichokiona kwa watu wao. Wakana Musa qad danahum, na Musa aliyewatuma aliwaambia, njoni kwanza mnipe ripoti ya hicho mlichokwenda kukifanyia utafiti. Kawaita kwanza Musa awe karibu nao, an yatahaddathu bima yarauna, wamsimlie yeye walichokiona. Wao wakenda wakauza walichokiona kwa machizi wao huku chini, maana hawa waliochaguliwa ndo best. Sasa walichotumwa kufanya ilikuwa walete mrejesho kwa aliyewatuma. Wao wakarudi wakatamba, wakauza, wakachuuza taarifa zao kwa watu wa kawaida walichokiona. Fanakasul mithaq, watu wote kwa ujumla wao wakapuuza agizo la Allah lenye uzito wa kiapo. Watahadathu, wakawa wanaambizana wenyewe kwa wenyewe, yani huo ni uasi, hawamsikilizi tena kiongozi wao mtume wa Mungu. Watahadathu, wakasimliana, wakazungumza. Ila thnaini minhum, illa thnaini minhum, isipokuwa watu wawili tu katika wao. Hatujui walikuwa watu elfu ngapi Banu Israili waliotoka Misri, lakini wote baada ya kusimliana wakawa na msimamo na maamuzi mamoja. Hapa Musa hatuambii kitu, hatukubali, isipokuwa watu wawili tu katika wao. Wao walikuwa wako pamoja na kiongozi wao, nyoyo zao zina imani, wanamwogopa Mungu. Wawili tu. Waqala Allahu, Allah aliwaambia. Allah ndo aliyopeleka agizo kwa mtume wake Musa, na Musa akalifanyia kazi agizo, kawahamasisha watu waingie kwenye ardhi walioambiwa, hapo ndo patakuwa makazi yao, wakawasimamie watu wa eneo hilo kwa uadilifu. Kama hawana dini, wao ndo wawafahamishe dini. Kama hawamjui Mungu wa kweli, wao ndo wawalinganie. Walipelekwa kwa nia njema, lakini wakafanya tofauti. Waqala Allahu, Allah aliwaambia, inni ma'akum, nimekuagizeni mwende katika ardhi hiyo ya Kanaani, mimi sijawatelekeza, niko pamoja na nyinyi. Inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. Ai, maana yake nasirukum wa muinukum, mimi ndiye nitakaye wanusuru na nitakaye kupeni kila msaada unaohitajika. Yani niko katika kuwaangalia kwa karibu, hampatwi na madhara yoyote. Nendeni mkafanye mlichoagizwa, mko chini ya uangalizi, hakuna dhara litakalotokezea. Lakini inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi. La in aqamtumus salata wa ataitumus zakata, nitakuwa pamoja na nyinyi endapo mtadumu kwenye sala na mtafanya amali ya zaka. Ibada ya sala ambayo ni silatun baina al-abdi wa rabbi, na ibada ya zaka ambayo ndiyo qawamu aishu qaumi. Zaka ndiyo inosimamisha maisha ya watu, ni mgawanyo wa kipato. Panatolewa fungu kutoka mifuko ya wenye kingi litatue matatizo ya watu wenye shida, watu wenye kipato kidogo. Kwa hiyo mkiwa mnafuata utaratibu wangu, niko pamoja na nyinyi, halitowafikeni baya lolote. La in aqamtumus salata, ikiwa mtasimamisha sala, wa ataitumu zakata, na mkasimamia vizuri zoezi la zaka kwenye mali zenu. Alamu hiyo, lamu iliyoanza la in, lamu hiyo lilqasami, ni lamu ya kiapo, yani Allah anaapa, anawaambia maneno yenye msisitizo kwa uhakika, nendeni, hakuna baya lolote, mimi niko pamoja na nyinyi, lakini na nyinyi muwe pamoja na mimi, msimamishe swala na mtoe zaka. Zaka ikusanywe, itolewe kwa wale wanaostahiki kutoa na ifikishwe kwa wanaostahiki kupewa, watu wote waishi vizuri. Allamu lilqasami, lamu hiyo ni ya kuonyesha msisitizo, ni lamu ya kuwapia, yani wa uqsimu lakum, ninakuwapieni, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, la in addaitum ma faradtu alaikum, endapo mtatekeleza yale niliyokufaradhishieni kama sala na zaka, min iqamati salati wa itai zaka, mkitekeleza sala niliyokufaradhishieni na zaka niliyokufaradhishieni, mimi niko pamoja na nyinyi.
Wa amantum birusuli, na ikiwa mtawaamini mitume wangu. Waliye naye ni mtume mmoja, lakini kumkubali mtume mmoja sharti yake ni kwamba mtume hakutumwa peke yake, uwe unawatambua wote. Usije ukasema mitume waliotumwa fulani simtambui, simtaki, mimi ninamkubali fulani na fulani. Ukimkataa mtume mmoja sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Unatakiwa uwakubali mitume. Kwa hiyo mkitekeleza sala na mkitoa zaka na mkawaamini mitume wangu, waazzartumuhum, na mkawapa ushirikiano. Kwa hiyo huyu mtume wenu mpeni ushirikiano, muaminini na mpeni ushirikiano. Anayokuambieni mutii, anayokukatazeni mkataziki. Yani wasaddaqtum birusuli, ikiwa mtawasadiki mitume wangu. Na tasdiki manake ni practicing, mutekeleze yale wanayokuamrisheni. Wanasartumuhum, na mkawanusuru, mkawapa ushirikiano kwa kushirikiana nao kuwalinda na kuwasaidia utekelezaji wa majukumu aliyoagizwa yatendeke. Wamanatumuhum min al-a'dai, na muwalinde mitume wangu na maadui. Yani bora ufeweye, lakini usimtelekeze wala usimsaliti mtume wa Allah. Mkifanya hivyo, mimi nitakuwa niko pamoja na nyinyi. Wa aqradtumullaha qardan hasana, na jengine mkitenda mtakuwa mko pamoja nami. Wa aqradtumullaha, na mkimkopesha Allah qardan hasana, mkopesho mzuri. Niko pamoja na nyinyi mkisimamisha sala na mkatoa zaka, mkawaamini mitume wangu na mkawanusuru na kuwapa ushirikiano, na mkamkopesha Allah mkopesho mzuri, yani bil infaqi fi sabili alkhairi. Kumkopesha Allah ni kutumia hizo mali zenu mnazochuma katika njia mbalimbali za kheri. Kwenye jamii hakukosi matatizo, linakuja jambo linahitaji gharama, mtu mmoja hawezi kulisimamia peke yake kwa mfuko wake, lakini mkichangishana wengi mnafanya jambo kubwa bila ya kumlemea mtu yoyote. Toa 500 500 tu watu 10,000, pesa nyingi sana mmekusanya, mnafanya jambo muhimu kwa jamii yenu wenyewe. Kwa hiyo kumkopesha Allah ni kutumia mali zenu kwenye mambo ya kheri yenye maslahi kwa jamii yenyewe. Mfanye hivyo kumkopesha Allah ibtighaa mardati llahi, kutoka nyoyoni mwenu kile unachokitoa ukusudie kutaka radhi ya Allah, thawabu za Allah. Mkiwa hivyo, mimi nitakuwa niko pamoja na nyinyi, na nikiwa pamoja na nyinyi, la ukaffiranna ankum sayiatikum, makosa yenu madogo madogo mnaokosea mara kwa mara, mimi nitakuwa mwepesi kuwasamehe. Kama mnapatia kwenye mengi ninayoyataka, basi mkikosea kosea na mimi ninakuwa mwepesi kuwasamehe. La ukaffiranna ankum sayiatikum, wallahi nitakuwa ninakusameheni makosa yenu. Mkifata utaratibu huu mkatenda ni atakayo, basi mkikosea na mimi nakuwa ni rahisi kuwasamehe. Yani la amhu anna ankum dhunubakum, nitakuwa nakufutieni dhambi zenu. Wa hadha jawabu alqasam, na hii ndo jawabu ya ile lamu ya kuwapia. Mkifanya hivi na mimi nitafanya hivi, nitakufutieni makosa yenu. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitakuingizeni kwenye pepo ambayo inapita mito chini yake. La amhuanna ankum dhunubakum, nitakufutieni madhambi yenu. Wa hadha jawabu alqasam, na hii ndo jawabu ya kiapo. Qala al-Baydawi, mwanawachuoni Baidawi amesema, waqad sadda masaddi jawabi sharti, jawabu ya sharti imeziba pengo, yani imerekebisha mambo yote. Mkikaa hivi na mimi nitakuwa niko hivi, hapa haribiki neno hapo. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na mwisho wa habari, mkeshaondoka kwenye maisha ya dunia hii, nyinyi nitakutieni peponi, pepo yenye neema inayopita mito chini yake. Tajri min tahti ghurf tajri min tahti ghurafiha wa ashjariha anharul mai wal labani wal khamri wal asali, kwenye ardhi ya peponi, chini ya miti yake, chini ya majengo yake, Yani maporini na vijijini mna mito inapita, mito mbalimbali, mito anharul mai, kuna mito ya maji, walabani, kuna mito ya maziwa, walkhamri, kuna mito ya vinywaji, walasal, na mito ya asali. Khamri tunasema ni pombe, lakini pombe ya peponi sio kama hii hapa duniani. Pombe ya duniani inakupoteza maneno, husemi vizuri, inakuchanganya akili, hata mkweo unakuwa humheshimu. Lakini pombe ya huko inakupa afya kamili na akili yako inakuwa timamu, yani ina maslahi mwilini. Kwa hiyo mito ya maji inaweza ikawa maji yanayopita tu porini huko kurutubisha ardhi, mazao na miti yake ikawa mizuri. Na huku Kiamboni inapita mito kwa ajili ya maji ya kunywa, mito ya maziwa ambayo hapa tunakamua kwenye wanyama, huko yanapita maziwa kwenye mito tu ya aina mbalimbali. Kuna mito ya hizo pombe za aina mbalimbali inapita mitaani kwenye majumba. Kuna mito ya asali ambayo hapa tunagombana na nyuki kupata mazao ya kazi yao. Huko asali zinapita kwenye mito tu. Maisha mazuri. Faman kafara ba'da dhalika minkum, lakini Allah akawapa onyo. Faman kafara ba'da dhalika minkum, hizo ni ahadi zangu kwenu, mkitimiza natimiza. Lakini kinyume chake, faman kafara, yoyote kati yenu atakayekufuru, baada dhalika, baada ya makubaliano haya, minkum, katika nyinyi, atakayekufuru, atakayekwenda kinyume na hivi nilivyopanga, faqad dhalla sawaa sabil, huyo atakuwa keshaiacha njia ya sawasawa, njia niliyoiratibu mimi yeye keshaikataa. Utaratibu niliyokupangieni ni huu, mukitimiza na kutimizieni. Lakini atakayekwenda kinyume, atakayekataa, huyo keshaiacha njia ya sawa, hayuko pamoja na mimi, hanitaki, simtaki, kanichukia, nitamchukia, ndo maana yake. Yani man kafara ba'da dhalika almithaq, atakayefanya tofauti baada ya makubaliano haya, faqad akhtaa tariqa, huyo atakuwa akhtaa tariqa sawi, keshaiacha njia ya sawa sawa, keshatokomea kubaya huyo. Wadalla dalalan, na atakuwa amepotea upoteaji la shabhata fihi, hauwezi kufananishwa na upoteaji mwingine wowote. Utaratibu sahihi wangu ni huu, fateni mfanikiwe. Atakayeuacha huu, huyo keshapotea mbali kabisa, hawezi kufanikiwa. Kutokana na muda, inshallah tuiachie aya hii leo hapo, tufike hapo, ila narudia tena mara moja. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati, amewaahidi Allah walioamini na imani yao wakaitia kwenye utendaji, kile walichoamini wanakifanyia kazi. Hawa amewaahidi lahum maghfiratun wa ajrun azim, watapata msamaha kwenye makosa wanayokosea na wameandaliwa ujira mkubwa kwenye amali zao walizopatia. Mabaya wanasamehewa na mazuri wanalipwa na ziada. Walladhina kafaru, na wale wanaokataa, ni kinyume na hao walioamini, wanaokataa, wakadhabu biayatina, na wakazikadhibisha aya zangu. Mimi naleta maelekezo, wao hawanielewi, wanaishi wanavyotaka, wanachukua maagizo kwengine, yangu wanayakataa, lakini wanachukua maagizo kwengine kwa shaitani. Ulaika ashabul jahim, hao ambao hatukubaliani, hao watakuwa ni watu wa motoni, mimi nitawaadhibu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh hamma qaumun, pale walipokusudia watu, an yabsutu ilaikum aydiyahum, kukunyosheeni mikono yao, fakaffa aydiyahum ankum, Allah akaidhibiti mikono yao wasiweze kuwadhuru. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah kwa kufuata utaratibu wake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wanapaswa wamtegemee Allah.
Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil, na kwa hakika Allah alichukua miadi yenye uzito wa kiapo kwa wana wa Israeli. Waba'athna minhum 12 naqiba, na tuliwateulia viongozi 12 wadogo wadogo kwenye kabila zao. Waqala Allahu, na Allah akawapa address, aka address, kawahutubia, kawaambia, inni ma'akum, enyi waja wangu mimi niko pamoja na nyinyi, kwa sharti la in aqamtumu salata, mkidumisha sala, wa ataitumu zakata, mukasimamia zoezi la zaka, wa amantum birusuli, mukawaamini mitume wangu, wa azzartumuhum, mukawasaidia mkawapa ushirikiano, wa aqradtumullaha qardan hasana, na mkawa mnamkopesha Allah mkopesho mzuri kwenye mali zenu, tumieni kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah, ndio kumkopesha kwenyewe. Hajatoa kadi za ATM kwamba ukimkopesha unaenda kudraw unapata pesa zako. Kakupa, kitumie kwa ajili yake, atakuzidishia, atakulipa. Mkopesheni Allah, mkopesheni mkopesho mzuri. Mkifanya hivyo, la ukaffiranna ankum sayiatikum, mimi mkikosea itakuwa ni wepesi kukusameheni makosa yenu. Madam naona juhudi yenu mnavyopatia, basi mkikosea kosea, mistakes zinazotokea, inakuwa mimi wepesi kukusameheni. Wala udkhilannakum, na wallahi nitakuingizeni jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kwenye pepo ambayo ina mito chini yake inapita. Faman kafara ba'da dhalika, hii ni miadi baina yangu na nyinyi, atakayekwenda tofauti baada ya makubaliano haya, minkum, kati yenu, faqad dalla sawaa sabil, huyo keshaiacha njia ya sawa, hawezi kufanikiwa. Fateni utaratibu wangu, tutakuwa pamoja. Mkiniacha nawaacha, ndo maana yake. Sasa wewe Muislamu, lakini ishi kijamaa, ishi kibepari, ishi kihivyo hivyo, hatakataa kuishi Kiislamu na Allah anakukataa tu. Ni rahisi, unachokopesha ndicho utakacholipwa. Utaratibu ni huu, fata. Ukiukataa basi umejiengua mwenyewe. Ndivyo walivyoambiwa wana wa Israeli. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefikia kwenye aya ya 12, hapo tunaweka leo inshallah.
Maalim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, na hawa Mayahudi tumezungumza kwamba walikuwa na mamlaka, walikuwa na nguvu pale Madina, na wakafanikiwa kuwagombanisha hawa Aus na Khazraj.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hawa waliingia vipi hapa Madina, hapo Madina? Na katika miji ya Maka na Madina mpaka leo hawa Mayahudi wako na wanafanya shughuli zao za dini yao.
Baada ya kufanya ukorofi walipigwa patrician. Hawapo directly, lakini wapo indirectly. Hawapo kama walivyokuwa hapo zamani, ni mji wao, wamewekeza, wamejenga, wanaishi na familia zao. Lakini sasa hivi wapo kwa kuwatumia wenyeji waliopo. Waliingiaje? Waliingia tu kwa njia za kawaida. Sasa hivi sisi hapa Wazanzibari utasikia tunao ndugu zetu wako Canada, wako Uingereza, wako mtu anaenda kutafuta maisha. Na mtakaji akija huja na sura njema, na kama hivi unavyosifiwa wasifu wao. Watu wenye tabasamu, lugha nzuri, watu wana elimu, wasomi. Anaweza akaja pahala akapendeza, akakubalika, ni uzieni, akauziwa. Nataka eneo hili nijenge nikae, haya jenga, kaa. Ndo kama hivyo tu wanavyoingia. Lakini sasa nyinyi mtakuwa hamna mtazamo wa mbali. Wao wamekuja wana vision ya muda mrefu, wana long term plan, ndo waliingia na wakawekeza hapo. Umenifahamu? Kwani sasa hivi si hatujawauzia Wataliano? Wengine wamenunua, wamejenga pao kabisa.
Akifa doni mkataba anao, wanawe wanakuja kurisi mali ya baba yao. Ndio hivyo wanavyoingia watu kwenye miji. Lakini wengine wana elimu na wana akili ya kuona mbali, wengine hawana. Kama sisi akija hapa, mwekezaji huyo, mwekezaji tutamuuzia tu. Yeye alichokipanga hujui kilichomo akilini mwake. Lakini wewe unaona, kheri, binadamu mwenzangu namfanyia wema, nampa na hapo mpe na hapo mpe. Na kule juu mpimie. Ndio hivyo wanavyoingia watu. Umeridhika? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.